Kufanikiwa kiroho ni kuacha dhambi. Ukitubu dhambi ukaokoka, mtu yote aliyeokoka anaitwa amefanikiwa. Asiyeokoka bado, hata kama anasali, huyu hajafanikiwa, hana mafanikio, ni maskini mbele za Bwana. Kwa hiyo mafanikio sio kuota ndoto, hivi vitu havihusiani kabisa. Hapana, ni kuacha dhambi. Kama bado una mawigi kichwani, hujafanikiwa. Amina. Kwa hiyo mafanikio ni kuacha na kumjua Yesu Kristo kama ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sasa ukishafanikiwa rohoni, ndipo mwilini pia utafanya nini? Sasa mafundisho yao jamaa zangu wa wauza maji na mafuta, wao wanafunua Biblia hiyo hiyo, maandiko hayo hayo, lakini wanayageuza. Wanasema ukiona bado unaota ndoto chafu, wewe hujafanikiwa. Kwa hiyo wanahubiri, wana mafuta yako kwenye mikono, wana maji yako kanisani, wanasema ukinywa mafuta haya mafanikio yako yataanzia hapa. Hivi vyote hawakupi bure, wanakupa kwa nini? Hii ni ajabu sana. Na watu wako hata washtuki, hawaoni hii sio Biblia, hii sio maandiko, ngoja tukimbie hapa, lakini wako tu. Tukimbie mahubiri kama hayo katika jina la Yesu. Asante sana.